Mtazamaji wa Ranci TV, tupo live kabisa hapa katika uwanja wa Chuo Kikuu Mzumbe ambapo kuna kongamano la michezo la wafanyakazi wa chuo cha Mzumbe. Lakini pia katika siku hii ya leo wafanyakazi wa chuo cha Mzumbe wameweza kuwa wao ni wenyeji na kuwakaribisha watu kutoka sehemu mbalimbali kama vile polisi Mvomero, wafanyakazi kutoka katika chuo cha SUA. Mimi ni Mariam Jumaa, hii ni Ranci TV. Salia nasi uweze kuona mahojiano ambayo yanafanywa na Joyce Nyangasa kwa baadhi ya wenyeji pamoja na wageni waliohudhuria katika kongamano hilo.
Mimi naitwa Komba Gabriel. Ni mchezaji wa timu ya staff ya Mzumbe. Tupo kwenye Bonanza na sisi ndio wenyeji wa mchezo huu. Tumewakaribisha wenzetu askari wa polisi wa Mvomero. Yeah.
Kitu gani ambacho kimewafanya kufanya bonanza hili au huwa ni kawaida yenu wa kufanya bonanza?
Sisi Mzumbe University huwa kila mwaka tunafanya mabonanza maeza mara mbili au mara moja kwa mwaka kutegemeana na nafasi. Lakini cha msingi hasa kinachotufanya tufanye mabonanza ni katika kutimiza sera za serikali kuwafanya watumishi kuwa wanashiriki katika michezo na mazoezi mbalimbali ili kuweza kutunza afya. Na zoezi hili bonanza ni sehemu ya kujenga afya za watumishi wa Mzumbe University na majirani wanaotuzunguka.
Naona mchezo bado unaendelea. Vipi matokeo kwa upande wako?
Kwa kweli ukiangalia toka mchezo umeanza tumeweza kuwadhibiti wapinzani wetu na naona kipindi cha pili kinaanza na bado tunaona tutaweza kuwadhibiti, lakini matokeo mpaka kipindi cha kwanza kinaisha ilikuwa sare, hatujafungana. Nadhani kipindi cha pili tunaenda kumaliza kazi na tutashinda. Tunategemea kushinda.
Wewe upo uwanja wa nyumbani, unahisi advantage hii ya kuwepo uwanja wa nyumbani unaweza kupa wewe kupata matokeo mpaka mwisho?
Kabisa kabisa, sisi tupo uwanja huu na tunafanyia mazoezi hapa, kwa hiyo tunaufahamu vizuri, lakini pia tuna mashabiki, kwa hiyo hii itatusaidia zaidi kutupa nguvu ya kuweza kushinda mchezo huu. Lakini pia wapinzani wetu tumeona ni sio wagumu kama tulivyotegemea, kwa hiyo tuna advantage ya uwanja wa nyumbani, lakini pia na kuwa na kiwango kizuri kuliko washindani wetu.
Sawa, tukimalizia, nyie ndio mmealika watu katika bonanza hili. Vipi, kuna nafasi za watu wengine ambao wanatamani kushiriki katika mabonanza haya kujiunga pamoja na nyie kufanya mabonanza haya?
Ya kabisa, wana michezo sehemu yoyote ni watu ambao wanapenda kushirikiana. Kwa safari hii tulishindwa kufanya maandalizi ya kualika watu wengine kwa sababu za kiutendaji tu, lakini miaka mingi huwa tunaalika. Lakini hata sasa hivi sio kwamba tumealika polisi peke yao, tumealika wenzetu wa kutoka SUA na wameshiriki katika mchezo wa basketball, wa volleyball kwa kina dada, lakini kwa wanaume ndo tumealika wenzetu wa polisi. Lakini miaka mingine ya nyuma tulikuwa tunaalika michezo mingi zaidi, na hata mbele tutakuwa nadhani tutaendelea kualika zaidi watu mbalimbali.
Kwa watu ambao mnawaalika, mwitikio ukoje katika mabonanza haya?
Kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukialika watu, mwitikio umekuwa positive, watu wao wanakubali, wanakuja kushiriki. Kwa sababu sisi mabonanza yetu ni kwamba hayana gharama kusema kwamba kwa hiyo wao wanakuja na shiriki kama wana michezo tu wengine. Kwa hiyo uitikiaji umekuwa wa hali ya juu. Yeah.
Sawa, shukrani. Mimi nikutakie mchezo mwema.
Asante sana.
Naitwa Jafari Saleh, ni kocha wa timu ya polisi wilaya Mvomero. Tumekuja hapa kwa sababu ya kushiriki kwenye bonanza la wenzetu ambao ni staff wa Mzumbe University. Yeah.
Vipi kikosi kwa upande wako, mchezo bado unaendelea, kikosi unakionaje?
Kikosi changu iko vizuri, nadhani hata wenyewe umeona. Kikubwa tunamwomba Mungu kumalizia dakika 45 zilizobaki ili tuweze kufanikisha tulichokipanga.
Vipi mwitikio ulikuwaje kwa upande wenu?
Asi mwitikio ni mzuri. Mara zote sisi tukiitwa, timu yangu iko timamu muda wote na tuna uhakika tunashinda.
Sawa, shukrani, nikutakie mchezo mwema.
Asante sana, nashukuru.
Dhumuni la hii michezo moja, kumekuwepo na wimbi kubwa la magonjwa sugu yasiyoambukiza kutawala kuliko magonjwa yanayoambukiza. Kwa hiyo kama management ya Chuo Kikuu Mzumbe wakaona basi ni vizuri kuleta wafanyakazi wake pamoja ili kuweza kushiriki kwenye michezo. Lengo la Bonanza sio kwamba ni mara moja hivi, hapana, kwamba kuwaamsha wafanyakazi na jamii ya Chuo Kikuu Mzumbe kwamba wao wanashiriki michezo mara kwa mara au kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuondokana na magonjwa sugu yasiyoambukiza au kupunguza adha inaweza kusababishwa na magonjwa sugu yasiyoambukizwa, kwa mfano sukari, pressure. Hii yote inaweza kuondolewa na kufanya kwa mazoezi kwa wingi.
Naitwa Kasim Rashidi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Range Management Main Campus SUA. Na nimekuja hapa kwa ajili ya bonanza, nimekuja kushiriki. Sisi tumetoka kule kama wanafunzi wa SUA.
Mzumbe wamealika katika bonanza hili. Vipi kwa nyie, huwa mnafanyaga mabonanza kama haya kwa upande wenu?
Mabonanza kama haya mara nyingi huwa yanafanyika kila Jumamosi. Inategemea na ratiba ambazo zitakuwepo kati ya hawa ndugu zetu wa Mzumbe na sisi kule. Kwa hiyo kama ratiba zitakuwa zipo sawa, huwa tunawaalika wanakuja kule. Wakiwa na nafasi wanakuja kwetu na sisi tukiwa na nafasi tunakuja huko. Kiukweli tunatamani sana timu ziwe nyingi kwenye mabonanza, sababu tumekuwa na uhaba wa timu, timu ni chache katika mabonanza tunayofanya. Kwa hiyo tunakaribisha zaidi watu wajitokeze kwenye mabonanza kama haya, wajitokeze kwa wingi. Ina maana nafasi zipo, ni watu confirm tu ushiriki wao, nafasi zipo.
Ya, katika mashindano hayo tunashiriki ambayo ni mashindano ya stafu. Ya, exactly ndio tunachokifanya.
Tunashiriki basketball. Mpo raundi ngapi?
Sasa hivi tupo game ya kwanza, ni kota ya pili.
Matokeo yapoje mpaka sasa hivi?
Matokeo hadi sasa stafu wanaongoza kwa 25, students tuna kama 17.
Vipi ukiangalia mnaweza mkatoboa kwa zidi staff?
Ya, tunaweza tukatoboa, mchezo bado.
Kwa nini mnasema hivyo?
Mazoezi, lakini pia mchezo bado mbichi kwa sababu ndio kwanza kota ya pili, so it's obvious bado tunakuta kama mbili zingine za kufanya improvement na changes ambazo zinaweza zikatusaidia tukaongoza katika mchezo huu.
Na mtazamaji wa Ranci TV, kama ulivyokwisha kuona, tumepata kuzungumza na washiriki tofauti tofauti katika bonanza hili la wafanyakazi katika chuo hiki cha Mzumbe, ambao wao ndo wameanzisha bonanza hili na kualika vyuo mbalimbali pamoja na wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali. Mimi ni Joyce Nyangasa kutokea Ranci TV.